Wewe unaona kama wanaonewa ama ni sheria tu inachukua mkondo wake?
Kwa kweli Kenya ni nchi ya demokrasia. Wale makamishna wametoa maoni yao, na maoni yao pia iheshimiwe. Ndiyo uamuzi umetolewa kwa sababu mwenyekiti amesema uongozi umeenda upande huu na ushindi umeenda upande huu. Lakini kwa sababu ya demokrasia na nchi yetu ni nchi ya demokrasia, tusiwadhulumu. Tusiwadhulumu.
Kwa hivyo unashikilia lile ambalo Raila Odinga anasema kwamba wanadhulumiwa, wanapigwa kisiasa.
Hiyo kabisa kabisa kabisa. Ulinzi wa kazi yao serikali ingeweza kuwahakikishia, na si wao peke yao. Kuna wengine wengi ambao kesho watatoa uamuzi ambao pengine
Hautaridhisha wengine.
hairidhishi pande ya serikali, na siku nyingine wengine watatoa yenye haitaridhisha upande wa upinzani.
Lakini kwa wale ambao Moshisho wanasema kwamba hawa makamishna wanne walikuwa katika nafasi ambayo kidogo pengine ingeleta mtafaruku nchini Kenya, sababu walisimama wakasema yale ambayo mwenyekiti anataka kutangaza si kweli, hatukubaliani nayo, hatukuwa pale.
Wale
Mahakama ikasema kwamba ilikuwa tofauti. Huoni kana kwamba walikiuka sheria hapo?
ndugu Muitiriri, uliwaona wale makomishna wakiwa wanasoma msimamo wao pale Serena? Uliona maandamano yoyote ambayo ikifanyika Kenya? Kuna furugu yoyote imetokea Kenya?
Haikuwepo, lakini
Kwa sababu Kenya inazidi kuwa nchi kamafu kidemokrasia, na kwamba tushukuru kwamba Kenya leo imetuonyesha kwamba tumekomaa, kwamba baadhi ya makamishna wanaweza sema, wanatoa maoni yao kupinga namna vile uchaguzi umeenda. Na ndio hawa wa Kenya hata baada ya uamuzi kutolewa na mwenyekiti hawajaleta furugu, hawajaleta vita, wamesimama na wakakubali ule msimamo ambao sheria imempa mwenyekiti wa IEBC
Unasema kamati ya sheria ile bungeni iachane na maswala ya kuwahoji wale makamishna, tuendelee na wale makamishna.
kabisa. Kwa sababu tukiwapiga leo na kuwaachisha kazi, kila moja nchini Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya watasema sababu wao wametolewa nyadhifa zao ni kwa sababu ya msimamo wao wa matokeo ya IEBC. Na hiyo itaonekana kwamba sisi ni watu ambao hatuheshimu ile msimamo ya mtu mmoja na hata msimamo wa nchi, kwa sababu kama tunaweza kubaliana na amani ambayo Wakenya wameweka katika uchaguzi hii, kwa nini tusikubali hata uamuzi ya watu wengine ambayo pengine haingeenda vile wengine wangetarajia?
Hawa makamishna wanasalia afisini ikiwa watasalia ofisini, wale wengine wakiondoka kina mwenyekiti. Huoni kama kidogo imani ya Wakenya haiko na wale wanne? Huenda ikawa tatizo katika uchaguzi ujao wakiwachiwa ofisi peke yao.
Hapana. Kwa nini ile imani haijahangaika kwa mwenyekiti na yeye ametoa msimamo tofauti na wale wengine?
Na wale wanne.